Naam, karibu sana. Bila shaka hujambo na unafahamu kwamba tukio kubwa ambalo kwa sasa kila mtu anatamani kuweza kushuhudia ni mchezo wa dabi ya Kariakoo, ikiwa ni mchezo wa Ngao ya Jamii Community Shield baina ya Young Africans mabingwa wa ligi dhidi ya Simba ambao walimaliza nafasi ya pili kwenye msimu uliopita wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na kwa mujibu wa kanuni hawa watu wanalazimika kukutana katika mechi ya Ngao ya Jamii ili kuashiria kuweza kufunguliwa ama kuchanwa kwa lile pazia la msimu mpya wa ligi. Kuelekea kwenye mechi hii kuna mambo kadhaa ambayo nafahamu kwamba unajiuliza. Moja ni kwamba imezoeleka kwamba mechi hii ya dabi ya Kariakoo haitabiriki. Kwa nini haitabiriki? Nini kinafanya mechi hii isitabirike? Lakini vile vile kumekuwa na baadhi ya mazingira ya wanapotambulishwa baadhi ya wachezaji wapya, kuna baadhi wanang'ara kwenye mechi yao ya kwanza ya dabi, kuna wengine mechi hii inaweza kuwaharibia karia zao na kuna wengine ikawaongezea thamani zao. Kwa upande wa dabi hii itakuwaje? Basi nitajadili hilo na mengine mengi na Sekilojo Jenson Chambua, nyota wa zamani wa Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania. Amezicheza sana dabi hii za Kariakoo, kwa hiyo tutafahamu mengi. Kumbuka K4S Security tunao mabingwa hawa kabisa wa ulinzi, watafute Instagram kama K4S Security. Tunao vile vile Mapembe Lokago, fahari ya bahari bwana, wanasafirisha mizigo kutoka China na kuja nchini Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Ni vifaa kama vile mbao, mabati, nondo, gypsum na kadhalika. Na jambo jema ni kwamba wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni. Ndani ya miezi mitatu ukikamilisha, wanakupatia mzigo wako na wanakusafirishia bure ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam mnagawana ule mzigo wa kusafirisha. Taendelea kukufahamisha pia wengine ambao tunao, lakini acha tuanze kuzungumza moja kwa moja na Sekilojo Johnson Chambua. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon. Gervas John yuko nyuma ya kamera na hii ni MpenjaTV. Chambua, habari za wakati huu?
Salama bwana, habari yako kijana?
Salama legend, unaendeleaje?
Mimi niko poa kabisa. Habari za kazi?
Salama. Mimi nikikutana na wewe huwa nafurahi kwa sababu nazungumza na mtu wa mpira ambaye umeucheza mpira, ni mwalimu wa mpira wa miguu, yani wewe maisha yako ni mpira.
Naam, ni kweli kabisa, hujakosea, hujakosea kabisa.
Na kuelekea dabi ya Kariakoo, Chambua, kitu cha kwanza ambacho natamani kukifahamu, wanasema dabi ya Kariakoo haitabiriki. Ni nini kinafanya dabi hii isitabiriki kwa uzoefu wako, kwa sababu umecheza dabi nyingi pia?
Ya, kwanza nafikiri ni ule utamaduni tangia timu hizi zimeanza huko nyuma. Ni timu ambazo zimeishika nchi Afrika Mashariki na hata bara la Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona huo upinzani uliokuwepo tangu timu hizi zinaanzishwa mpaka hivi leo. Ndiyo kitu cha kwanza kinachosababisha hii dabi ya Kariakoo iwe ni mechi kubwa katika nchi yetu, lakini katika bara la Afrika, kwa sababu watu wengi wanaifuatilia sana mechi hii na pametokea matukio mengi sana kuanzia kipindi cha kina Mzee Sunday Manara, Kitwana Manara, Kibadeni huko, vitu vingi vimetokezea. Kwa hiyo ule utamaduni ambao tumeurisi unaendelea sorry, mpaka leo unaendelea mpaka leo kwa sababu kama tunavyofahamu nchi zote duniani zina dabi. Kila nchi ukienda Malawi, ukienda Afrika Kusini, ukienda Egypt, sehemu zote duniani kuna dabi. Kwa hiyo na kwetu Tanzania dabi yetu ndio hii ya Yanga na Simba, na lazima pawe na msisimko kidogo hii mechi inapofika, na kama unavyojua ukitaka kuangalia katika dabi nyingi za hapa Afrika bado Tanzania dabi yake ni maarufu zaidi kuliko dabi nyingi katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo hicho ndicho kinachosababisha kuifanya mechi hii isitabirike na iwe na mambo mengi sana kabla ya mchezo.
Na kwa wachezaji wenyewe, maanake huku nje mara nyingi joto linakuwa kubwa sana, lile joto linaingia moja kwa moja kwa wachezaji.
Yeah, linaingia na kwanza linaanzia kwa wanachama, viongozi na baadaye kwa wachezaji. Hata kambi zao zinakuwa ni tofauti kwa sababu ulinzi unakuwa mkubwa sana mkiwa kambini, hakuna mtu kuruhusiwa kuingia au kutoka bila utaratibu maalum. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinaifanya dabi hii iwe na tofauti na vitu vingine. Kwa hiyo pressure inaingia pia kwa wachezaji. Japo cha msingi huwa tunafanya kwamba wachezaji muda mwingi wanaandaliwa kisaikolojia ili kuikabili hali hii isiweze kuwaletea tabu siku ya mchezo. Lakini pressure ni lazima, hakuna dabi ambayo haina pressure.
Ili kuchukua muda gani kufunga bao kwenye dabi ya Kariakoo?
Nimeanza kuifunga Simba mwaka imenichukua muda kwa sababu nimejiunga na Yanga mwaka 1994. Lakini nimekuja kuwafunga Simba mwaka nadhani 97. Kwa hiyo unaweza kuona kama miaka mitatu hivi au minne imenichukua bila kuwafunga Simba.
Nini kilikuwa kinakupa ugumu kuwafunga Simba wakati huku wengine wewe ulikuwa unatupia sana?
Ni ugumu wa mechi yenyewe, lakini ni chance. Unajua football ni mchezo wa nafasi. Ukipata nafasi unatakiwa uitumie. Kwa hiyo ule ukubwa wa game na position ambayo nilikuwa nacheza ulikuwa haunipi nafasi ya kuweza kuscore, pamoja na kwamba kila mechi nilikuwa najua ni muhimu sana unapocheza Yanga au Simba kumfunga mwenzako, lakini bahati hiyo sikuweza kuipata mpaka huo mwaka ambao nimekutajia nikaweza kufunga. Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba nimekuwa mtu wa bahati kidogo, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi mtu ambaye anaongoza kwa kufunga hat-trick katika mechi tangu mwaka 1965 ni Abdalla Kibadeni, kipindi ambacho amewafunga Yanga goli 6 kwa bila. Lakini ukitaka kuangalia pia kutokea mwaka huo mpaka hivi sasa mtu ambaye yani mimi nimeifunga Simba mara 7, si jambo dogo. Ukianza kihistoria unaweza ukaona watu wanaweza kuifunga mwisho 5, kama ni mchezaji wa Simba kuifunga 5, mwingine amefunga 4, mwingine amefunga 6. Lakini namshukuru Mungu mimi nilipata bahati nimewafunga mara 7, pamoja na kuchelewa kuwafunga tangu nimeingia klabu ya Yanga mpaka pale ambapo nimewafunga. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba si jambo dogo, ni jambo kubwa. Ukipata bahati hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Na kama umefanikiwa kuwafunga Simba miaka ya nyuma mara 7, zinapotokea dabi za namna hii, kuna namna viongozi wa Yanga wanakutafuta ili walau uzungumze labda na mastrikers wao na nini kuelekea kwenye mechi hizi ambazo wewe inaonekana watani umewafunga mara nyingi ukiwa Young Africans?
Hawajawahi kusema kweli kunitafuta, lakini ningekuwa natafutwa ninacho cha kusema. Yaani ningekuwa natafutwa ninacho cha kusema kwa wachezaji, kwa sababu mechi ya dabi pamoja na pressure lakini kama ukijiandaa vizuri kisaikolojia ni mechi nyepesi sana, hasa kwa mastriker. Na kikubwa zaidi ukitaka ukiweze ni namna ya kuondoa hofu unapokuwa kiwanjani. Ni namna ya kuondoa ile hali ya uoga unapokuwa kiwanjani. Lakini kikubwa ni positioning, kwa sababu mara nyingi watu wanakuwa woga, madefender wanakuwa woga. Kwa hiyo ukiwa mtulivu na kujiposition muda wote wa mchezo ni vyepesi sana kuweza kupata bao. Kwa hiyo kama ningekuwa natumika kuitwa kwa wachezaji, ningekuwa nacho cha kusema, kuwashauri namna ambavyo dabi inachezwa, ukitahasa kwa wale washambuliaji ambao mara nyingi wanakuwa kwenye nafasi za kufunga mara wakati wa mechi kama hiyo.
Na kuelekea kwenye dabi yenyewe hii sasa ambayo inakwenda kufungua msimu, Chambua, unaiona ni mechi ngumu?
Mechi ngumu sana, ni mechi ngumu sana. Kwanza ugumu wake unakuja, vikosi vyote vimeimarishwa, wachezaji wa ghali wamesajiliwa. Kwa hiyo kila mpenzi wa vilabu hivi anasubiri kuona usajili wao umekuwaje. Ndio tumetoka kuona katika mechi za Mwananchi, wiki ya Mwananchi na Simba Day, lakini bado wachezaji bado hawajaonyesha kwamba kuna picha gani inayokuja. Lakini game ya kesho kusema kweli itaonyesha hiyo picha kwamba timu zimejiandaa vipi na thamani ya wachezaji ambao wamechukuliwa wanaionyesha vipi. Kwa hiyo tusubiri tuone hiyo kesho, lakini kusema kweli ni mechi ngumu ambayo mimi binafsi naisubiri kwa hamu kuona namna gani wachezaji wanaweza wakaonyesha uwezo wao katika mechi ngumu kama ile. Kwa sababu hiyo ndio mechi nzuri ya majaribio kwa wachezaji wageni na hata wale ambao wapo pale kwa muda wote kuweza kuonyesha bado kwamba wana uwezo wa kuicheza hiyo game. Hiyo game ni ngumu ambapo inatakiwa ujasiri, uwezo wa kufikiri unapokuwa kiwanjani na namna ambavyo unaweza kujitolea na kujituma kwa ajili ya kuisaidia timu yako.
Na unadhani wachezaji wapya ambao ni sahihi zaidi kuwatumia, wapya kwa kuzingatia quality au uzoefu ambao wameshazoea kuicheza dabi?
Hilo jibu analo Nabi au walimu wote wa timu zote mbili, kwa sababu mara nyingi hawa watu wako kambini, mwalimu wanafanyia mazoezi kwenye kiwanja cha mazoezi na wachezaji wake. Kila mtu anataka kumuonyesha mwalimu anataka kuingia kwenye timu ya kwanza. Kwa hiyo tusubiri tuone walimu watatengeneza chemistry gani kati ya wachezaji wao, aidha ni wageni au ni hawa wapya, kwa sababu kuna jambo moja zuri nataka niwafahamishe watazamaji wetu. Mchezaji ndio unayemuonyesha kocha kwamba mimi niko tayari kucheza, na hakuna kocha yote anapokuja mpya au hata wa zamani hataki ile kwamba mimi nilikuwa center half wa muda wote mwaka uliopita, au striker wa muda wote uliopita. Mwalimu anataka kuonyeshwa msimu huo uliokuwepo. Kwa hiyo ninachofahamu ni hicho kwamba wachezaji watakuwa wameonyesha picha yoyote ile kwa walimu wao, kuona kwamba sasa mwalimu akisema sasa nitampanga fulani anaweza akanifanyia kazi yangu. Kwa hiyo hilo tuwasubiri walimu wa timu zote mbili tuone kwamba wametengenezaje, wameonaje wachezaji wao ambao wanaweza kuanza kesho na kuwaletea mafanikio.
Na wewe binafsi unadhani timu ipi inaingia kama vile mguu mmoja mbele? Yaani nani underdog na nani favorite wa mechi?
Yanga na Simba hakuna underdog. Zote ni timu kubwa. Kwa hiyo tunachosubiri ni kuona namna gani wataingia, game approach ya kila timu itaingiaje pale, lakini timu zote ni kubwa, ndio maana inaitwa dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo mechi ya kesho haina mchezo, haina mchezo, ni mechi ngumu ambayo inahitaji wachezaji wajitolee sana na kuonyesha uwezo wao wanapokuwa kiwanjani kuweza kuzihakikishia timu zao kwamba wanaweza wakashinda.
Una matamanio yako ni kuwaona mastreka gani katika timu hizi mbili? Najua wewe ulikuwa unacheza position ile na una matamanio ya kuona vijana wanakwenda kufanya nini. Ni nani na nani ambao unatamani zaidi kuwaona upande wa Simba na Young Africans? Maana Simba wana mzungu, amemleta mzungu, wanaye Habibu Kiombo, wana John Raphael Bocco pia. Ukija upande wa Young Africans wana Mayele, wana Heritier Makambo, wana Lazarus Kambole.
Mimi nataka kuona mchezaji yoyote anaweza kuonyesha uwezo wake katika mechi hiyo. Mechi hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu utakachofanya kizuri kitabaki katika historia milele. Ni mechi ambazo hakuna kinachosahaulika. Kwa hiyo nategemea kuona wachezaji wa zamani, lakini hasa kusema kweli hata wachezaji ambao wamesajiliwa, nadhani kila mtu ana shauku ya kuona kwamba je, watawezaje kucheza hizi mechi za dabi ili kuona kwamba watakuwa na msimu mzuri ama vipi. Kwa hiyo nataraji kuona hivyo kwamba wachezaji wa zamani lakini pia wachezaji wapya ambao kiu yangu pia ni kuona kwamba wataonyesha kitu gani katika mechi ya dabi.
Chambua, mimi ni kushukuru, lakini ningetamani kupata utabiri wako kidogo. Wewe unaonaje utabiri wako?
Mimi nilikuwa mchezaji, sijawahi kuwa mtabiri. Lakini nikiwa mchezaji kama kocha na kocha pia naamini matokeo ya mchezo yanapatikana pale uwanjani. Kwa hiyo yoyote atakayeingia vizuri na kujipanga vizuri kesho ana nafasi ya kushinda.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Naam, huyu ni Sekilojo Johnson Chambua, nyota wa zamani wa Young Africans, timu ya taifa ya Tanzania pia, na kama ambavyo ametupa historia kwamba amekwisha wahi kuwafunga Simba mara 7 wakati akicheza soka ndani ya klabu ya Young Africans, licha ya kuwa alichelewa, lakini baadaye alifanikiwa kufanya vizuri zaidi. Kumbuka vile vile tunao Vunja Bei. Vunja Bei ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Maduka yao yanapatikana Tanzania nzima, na vile vile tunao Robi Sports, wauzaji wa viatu vya aina zote, wanapatikana Kariakoo, Dar es Salaam, Mtaa wa Msimbazi, jirani na sheli ya Big Bon. Tunao vile vile Ndambo UPVC and Glass, wauzaji wa PVC na wanatengeneza pia milango na madirisha ya aluminium. Wanapatikana Dar es Salaam, Goba, njia 4. Kwa hiyo ukiwaona pale Instagram wanapatikana kama Franco_Ndambo. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon. Gevas John amekuwepo nyuma ya kamera, na hii ni Mpenja TV, tunaizungumza dabi.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.